Nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa kifupi. Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuko Loliondo, hali ni shwari. Na kama mnavyojua, tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Na kama mtakumbuka, kwa mujibu wa sheria, eneo ambalo ni pori tengefu ni kilomita za mraba 4000. Lakini serikali kwa makusudi kabisa, kwa kujali shughuli za wananchi, sasa imetenga kilomita za mraba 2500 za mraba kwa ajili ya wananchi kuendelea shughuli zao na kilomita 1500 za mraba kwa ajili ya uhifadhi wa eneo nyeti la mazalia ya wanyama, mapito na vyanzo vya maji, kwa ajili ni ndio ambayo ndio chanzo kikuu cha maji kwenye hifadhi yetu kubwa ya Serengeti, Ngorongoro na hata kwa upande wa mpaka wetu upande wa pili Masai Mara nchini Kenya. Zoezi linaendelea vizuri, vyombo vyetu viko timamu kwa ajili ya kulinda zoezi lenyewe, lakini hata wananchi wa maeneo haya, kwa sababu ndio wajibu wa msingi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jana tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu majira ya asubuhi alitoa kauli ya serikali ambayo iliwahakikishia wananchi wa Loliondo na vijiji vinavyozunguka eneo hili kwamba serikali iko nayo na wao ni mashahidi ya juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya maendeleo yao, na hata kinachotegemewa na serikali baada ya kuweka alama za maeneo haya ili kuimarisha uhifadhi, kwamba mazoezi ya uhifadhi wa eneo hili yatakuwa shirikishi.